Wetu, hata kama umetesa bodaboda, sisi tunakusamehe. Ni kweli ama si kweli? Sisi tunakusamehe na tunakuachia Mungu. Tunaelewana jameni? Nĩtũraiguithania? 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 Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa Githurai, safari hii hatutaki kupelekwa mahali pa chuki, hatutaki tuletewe ukabila. Tunataka kuunganisha Kenya, tuende mbele, na tutamheshimu rais wakati ataenda kustaafu, na ule mzee wa kitendawili tutamumalizia tarehe 9 mwezi wa 8, aende zake Bondo. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu, sisi tuko na ajenda, na mimi nataka niwaambie, tangu tukuwe na handshake, I want to tell my brother the President of Kenya, tangu kuwe na handshake Kenya hii, mambo yote imeharibika. For the last 4 years, my brother President, ile mpango yetu ya Big Four ilisambaratika. Chama yetu ya Jubilee ilisambaratika. Serikali yetu ya Jubilee ilipotea rada. Mambo ambayo imeendelea ni kwamba DCI na EACC na KRA wamemaliza wafanyibiashara wetu, wamemaliza wale wakubwa kama Keroche na wamemaliza wadogo kama hawa watu wa bodaboda. Ile kitu moja tu huyo mtu wa kitendawili amekusaidia ni kusambaratisha marafiki zako na kukopa pesa ambayo imekopwa for the last 4 years, bilioni trilioni 7. 7 trillion shillings have been borrowed in the last 4 years. That is the only thing the kitendawili man has assisted Uhuru Kenyatta to achieve. Na mimi nataka nikuambie tafadhali, mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo itajali maslahi ya wananchi wadogo. Tumekubaliana?